Tukiwa pamoja. Kwa naomba niwaite wazee na naomba nianze na mwenyekiti ambaye wazee wamemteua miongoni mwao, Profesa Raymond Mosha, naomba uje mbele. Profesa Raymond Mosha. Naomba katibu ambaye wazee wamemteua kuwa katibu, Dr. Zaveri Lwaitama, naomba uje mbele. Wakati viti vingine vinaendelea kuongezwa, naomba viti viwili viongezwe upande wa huku, kiti kimoja kiongezwe huku. Kwa ujumla vinahitajika viti 10 hapa mbele. Wazee wako 8. Baadaye kutakuwa na mchakato wa kupata mwenyekiti wa mkutano wa uchaguzi. Mchakato huo utasimamiwa na wazee. Kwa mwenyekiti wa mchakato wa uchaguzi atakuja huku mbele, na mwenyekiti wa mchakato wa uchaguzi atakapopatikana, atakapokuja huku mbele, basi ukichanganya na katibu mkuu, benchi la hapa mbele kwa maana ya benchi itakuwa limekamilika. Lakini katibu mkuu kama sehemu ya kama mwenyekiti wa secretariat ana technical team ambayo tutaitangaza katika hatua ya baadaye itakayosaidia katika kazi hii. Sasa naomba niwaombe wazee wengine waweze kujongea. Mzee Francis Mushi, naomba uje mbele, ambaye vile vile ni makamu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Mzee Francis Mushi, naomba uje mbele. Mama Ruti Moleli, Mzee Ruti Moleli, naomba uje mbele kwa heshima na taadhima. Naomba Mzee Ahmed Rashid uje mbele, uje mbele Mzee Ahmed Rashid. Na naomba niite hapo kwa seniority Mzee Alfred Kinyondo, naomba na wewe uje mbele, uje mbele. Mzee Alfred Kinyondo, naomba uje mbele. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, Mzee Alfred Kinyondo, karibu, karibu mbele. Nitaomba hiki kiti kimoja kibaki ili mimi nikipata sawa kusogea huku, mwenyekiti wa kikao aweze kuwa karibu na usimamizi wa uchaguzi. Kwa hiyo naomba Mama Ruth Molel ungekaa hapa. Mzee Kinyondo, kuna siti iko pale. Naomba iongezwe siti nyingine. Naomba iongezwe siti nyingine. Naomba iongezwe siti nyingine. Upande huko, iongezwe siti nyingine pale. Na naomba Mzee Ali Lumuli Kasupa uje mbele. Naomba na siti nyingine iongezwe tena. Iongezwe na siti nyingine tena. Mzee Lumuli Kasupa, karibu sana mbele. Naomba karibu mbele. Na mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, kwa seniority ya age ndio mzee kijana ndani ya hii kamati ya wazee, lakini ni mzee kwa miaka nadhani 66 kama sijakosea, Mzee Wakili Edson Mbogoro. Naomba nawe uje hapa mbele. Naomba sasa nitoe nafasi sasa.